Aya, asante. Mlolongo hoye. Nikisema Wiper mtanijibu hakika tutaweza. Wiper. Wiper. Si mnaona dalili? Dalili ya mvua ni nini? Basi kabla ya kuonyesha wachache wazungumze, nitawatambua wale viongozi pengine hawataongea, lakini mjue tuko pamoja. Mimi sitafanya kazi ya kubebea KTN. Nijibebee. Patia makaunti ya kwa mikono mirefu. I apologize. I really apologize. Huyu atakushikilia NTV. Wewe ni mzuri sana bwana. Akushikilia. Mheshimiwa Patrick Makau, ninamshukuru sana kwa uamuzi wake wa kibusara. He is a ranking member of Wiper. Mkimchagua safari hii atakuwa anaingia kwa muhula wa tatu, correct? Muhula wa tatu, msichoke. Mimi watu wa Kitui North walinichagua mara 6 na ndio nikapata umaarufu. Kiongozi uundwa. Kwa hivyo niseme dakika 1 round, 2 rounds, na huyu nataka mjue haogopi. Makau haogopi, akisikia mahali Kalonzo anafinyiliwa anapasua. Tumpigie makofi. Kwa hivyo I recommend yule rafiki yangu Dani ambaye alikuwa MCA wa hapa aambiwe ninamtafuta. Wazee na vijana mletee Dani. Si namna hiyo? Tuambie Dani ameambiwa na Kalonzo na heshima zake ni rafiki yangu, amsupport Makau. Wakati wake utakuja. Nashukuru sana Mambo, kijana mzuri sana, very active katika Young Wiper Democrats, na vile vile Bwana Philip Kilonzo kwa kusimama na kuchukua ule msimamo tulikubaliana. Kwa hivyo watu wetu, hii safari ni ndefu. Tuna mikutano 10 kama hii kabla ya kufika Voi. Na sababu tulikuwa tumechelewa kidogo, kutoka hapa tunaenda Mlolongo, sorry, Chumvi, wanatusubiri kwa wingi, alafu Konza City pale Malili, Salama, Sultan Hamud, Emali, Makindu, kabla ya kufika Hunters Lodge tuende mpaka Kiunduani. Kiunduani tuende pengine kwa Kalembe Ndile pale Mbui Nzau. Kutoka Mbui Nzau pengine tuingie Kibwezi hapo, tuone ile barabara tulianzisha mpaka Kibwezi mpaka Ethiopia vile inaendelea. Tukitoka hapo Machinery pengine na Kambu na Mutitu, na timu yetu ya Taita Taveta County wanatungojea. Palipo majaliwa tutalala njiani, lakini hatuogopi, hata usiku tutaenda, sababu safari tuko nayo ni ya muhimu zaidi. Mimi niko katika harakati ya kuonyesha vile uongozi unavyopangwa. Nilisema ndugu zetu wa Mlima Kenya, uchumi wa Nairobi ni marudufu 60% ya uchumi wote wa Kenya. Na ninaona kwa sababu wakati huu wa mgao, Wakamba wengine wanasema kila nyumba kalila. Sio huo? Safari hii tunasema Nairobi tutawapatia ndugu zetu wa Jubilee, lakini nitawapa Deputy Governor Professor Kaloki, Philip Kaloki hapo hapa. Kwa sababu jamii ya Mlima Kenya ndio wengi hapa Nairobi, wanafuatiliwa na Wakamba ni wengi at point number 2. Ni lazima tuangalie maslahi na lazima tuangalie idadi ya Wakenya vile ilivyo. Watu wa Nairobi wamezaana sana, Wakamba wamezaana, lakini wameshinda na Waria wa Mandera. Mandera wanazaa 8% ni 2.5%. Hizi zimetolewa leo statistics. Kwa sababu kuna na Wavinya, mimi I give you charge. Tunataka sura mpya ya Mlolongo, sura mpya ya Mavoko, sura mpya kila mahali. Na hata mtahitaji mtu kama General Badi aje afanye shida maji hapa Mlolongo, mnajua. Si ni kweli? Shida nyingi hapa ni ya kutokuwa na hata mahali ya kujisaidia vizuri na makazi, architectural buildings na vitu kama hivyo. Ndio mjue Hapa Mlolongo 40% ya wakaaji wa hapa mnapiga kura Nairobi. Ni kweli si ni kweli? Wangapi atampigia Governor Igathe ambaye ni wa Jubilee na Philip Kaloki ambaye ni wa Wiper? Nataka nione kwa mkono because nataka tuwapatie that encouragement. Watu wanasema wakati huu Kalonzo amekuwa mgumu zaidi. Na tingwe yune nyungete wiwi baine ngui. Leo mungavenesia pau ando ni kuumiania. Kana tiwo ando makuone angi alama kwa Kalonzo emea pau kwako yolo. Yaani watu wanasema ati Kalonzo is between a rock and a hard place. Wanasema watu wa magazeti they between a rock and a hard place. Nataka niwajibu ndugu zetu waandishi wa magazeti. Kalonzo ni mcha Mungu. I'm a servant of the living God. Una kwanza Corinthians 1, yeah, at chapter verse 10, verse 13 inasema no temptation has overtaken you which is not common to man. With every temptation or challenge God will provide a way of escape. Wewe huwezi kuzuia Kalonzo. Wewe ni nani unamzuia? Unanielewa? In this business about leadership, it is not love and affection. It's about kuokoa nchi hii kutokana na wakora ambao wanataka kunyanyasa. Tayari wameiba zaidi, wanakuja kuonga na kuonga sisi na hiyo mali ambao wameiba. Na mimi nasema ndio sema kazi kazi bila wizi. Na sasa nasema itawezekana na tutaweza. Na ndio tukaunda Azimio la Umoja One Kenya. Hata jina wengine walikuwa wanakataa. Hawataki kusikia juu ya One Kenya. We had to negotiate. Na mahali hapa nataka mnielewe ndugu wa Kenya, na waheshimu sana hawa panelists ambao wamechaguliwa na council ya coalition ya Azimio la Umoja One Kenya. Mwenyekiti wake ni Mheshimiwa ndugu yangu Uhuru Kenyatta, ndugu yangu Raila Odinga the presidential candidate, na mimi ni member na wale wengine. Tulipochagua hapa nilisema wazi, isiwe msione kama Kenya ni Amerika, haiwezekani. Kenya ni Kenya. Yaani mnaenda kufanyia Kalonzo interview awe naibu wa Raila. Alama kwa zatwe mebuko kwa yolo. Lakini naheshima sana na waheshimu hao wazee, na waheshimu sana, wasione kama mimi ni mtu ambaye ni mgaidi, ni mtu mwenye kiburi. La, kamwe. Mimi katika maumbile yangu sina kiburi na sina temperament ya aina hiyo. Lakini wananchi wenyewe ndio wanasema Kalonzo amekuwa vice president wa Kibaki miaka 5. Kalonzo amekuwa running mate wa Raila 2013 na 2017. Interview gani unaenda kufanyiwa? Interview gani? Nikafanyiwa interview? Hapana. Mimi nikasema kwa heshima sitaenda kwa interview. Waliomba na hivi baina hivi. Baimu ndo teziko that tomorrow the sun will shine. Yani this is not the end of the matter. Lakini nimeamua hao wengine wanamfanyiwa interview, nataka mmoja ajitokeze aliseme alikuwa tayari kuwa president 2022 na akamuondokea Raila kama mimi. Na nikamuondokea kwa roho safi. Wengine wanasema oh, sijui ati watu wa UDA ndio wanatetea Kalonzo. Sitaki UDA initetee, nataka kuangusha UDA. Mnanielewa? Alafu kazitu balo kami koko yolo kami. Sina uhusiano hata kamwe. Mimi ni mtu wa msimamo. Nataka kuangusha Ruto na kamii yake, ndio Wakenya waone njia ya kwenda mbele. Lakini watu wanajua Kalonzo na Raila wakishikamana wameenda nyumbani. Ndio nataka kuzuia. Ndio maana kuweza madhanzu ambeuzi ya kiwo kia the river kikavi Indian Ocean. Haitawezekana.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka hiyo kwanza hapa Mlolongo. Nina heshima sana kwanza Askofu Zakia Okoth, heshima kubwa sana kwa Bishop Njenga. In fact, he was a provost at St. Andrews at All Saints Cathedral wakati nilienda kule kwa kuoa mke wangu in 1985. He was a provost. Ninawaheshimu sana, lakini wanielewe, a political process is a political process. And I say, our panelists wakendile na mambo yao, hakuna kitu ya kuzuia mimi, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga tuketi chini tuelewane kindugu, ama sivyo? Ama sivyo? Badala ya kumfanyia Kalonzo interview, wacha tufanyiane sisi wenyewe ma interview. Tuulizane, where are we going? Brothers, what is it? We have a nation to save from corruption. We have a nation ambayo watoto wengi hawana kazi. Lazima tuwatafutie nafasi za kazi. Na hii ndio nasema kazi, kazi. After COVID, shida ya makazi. Watu hawana kazi, watu wanaumia, gharama ya maisha imeenda juu. Na mtu ambaye alichaguliwa awe deputy president, mimi nilikuwa vice president wa Kibaki miaka 5. Kibaki alistaafu kwa heshima. Kwa hiyo alikuwa vice president anachunga yeye na kuchunga nchi ya Kenya. Kwa hivyo mimi sina ubaya. Na nikisema jamii tupasue, tupasue. Wangapi wanasema tupasue? Sema pasua. Hakuna mchezo hapa. Hakuna mchezo. Kama unadhani unaweza kumtisha Kalonzo, you need prayers, my friend. Na nitakuombea tu. Nitakuombea. Na sipangwangwi, sipangwingwi. Huwezi kunipanga. Sipangwingwi. Wale watu wajue huwezi kumpanga Kalonzo, haiwezekani. Na wale watu nasikia wana shida wanasema sipangwingwi, wanasema haiwezekani. Yaani vile tumefika ni kupasua ndio tuokoe Kenya hii. Wacha basi niwaonyeshe wale ambao tuko nao wengine. Of course, Gavana Wavinya mtarajiwa atawasalimia dakika moja. Mheshimiwa Mutula, is he in the convoy ama ako mbele? Mheshimiwa Mutula Junior ako mbele. Lazima Governor Sonko awasalimie. Si ni kweli? Mombasa kumepata msisimuko wa ajabu. Wacha niwaambie ukweli, sidhani hata kama Mombasa kutafikika. Yaani watu wametoka, wanataka mwanzo mpya. Hapa Governor Sonko anasindikizwa na magari zaidi ya 67. 67. We are saying okay, Jubilee take Nairobi, but Wiper itachukua Mombasa. Watu wanaanza kulialia, kutukana sisi, kufanya nini? Sonko kwao ni Mombasa, sio Kitui. Kitui ni kwa Kalonzo. Lakini kwa Governor Sonko ni Mombasa. Hata tunafika mahali alimzika mama mzazi kwa makaburi huko karibu na Tononoka. Ni mtu wa huko. Lakini ajabu ya Sonko ni Sonko. Alafu tuko na Mheshimiwa Susan Kiamba, yule anasimama na tikiti ya Wiper Makueni County. Mpigeni makofi. Mahali ilikuwa constituency ya Mheshimiwa Maanzo, huyo mama ndiye amechukua tikiti ya Wiper. Mheshimiwa Honorable Kitute anasimama Kitui East na tikiti ya Wiper yule. Yaani Wiper safari hii tumeamua kusafisha. Ndio tupate hata nguvu zaidi. Kama mwazi hata mbaito Mheshimiwa Makali Mulu kama Mheshimiwa Makau, senior member of the party, mjumbe wa Kitui ya Kati. Nataka niwaambie kama katiba ingeendelea vile tulikuwa tumepanga, mawaziri wengine wangetoka out of constituency. Makau would be a very strong candidate for being a minister katika serikali yetu. Mheshimiwa Makali vile vile. Na next to him ni Mheshimiwa Galgalo ambaye ni seneta wa Wiper wa Nairobi. Hiyo ni ile timu ya Sonko. Okay. Alafu tuko na Profesa Kaloki, niwaonyesheni.
Deputy Governor wa Nairobi. Mheshimiwa Musili Mawathe ako next to rafiki yake Governor Sonko. Watu Embakasi South nokiku kana tigo nokiku tandu mangelani. Mheshimiwa Mawathe asoja ambaye haogopi. Alafu tuko na Mheshimiwa of course Robert Mbui, organizing secretary wa chama, deputy minority leader kwa current parliament, mjumbe wa Kathiani, another senior member. Yaani Robert Mbui ameonyesha ukakamavu katika uongozi na uaminifu mkubwa kwa chama. Alafu tuko na of course Dominic, watu wa Mlolongo tumeonyesha Dominic Muthoni, the River Jeremiah, tumeonyesha hawa. So Makadara constituency, Bwana Akech wa chama cha Wiper. Makadara, yani Wiper imekuwa chama ya dunia nzima. Na kwa hivyo mjue vile mambo yalivyo, and I want to say hata kama tutafanya mambo ya zoni, kuna vingine ambao tunajua ikiwa tutafanya zoning, and I have no problem with it, ni lazima kwanza tufanye hiyo zoning mwezi wa 6, mwezi wa 7, ndio watu wao wamejitolea umaarufu wao. Ikiwa umaarufu uko kwa Akech wa Wiper kama Makadara, anapatiwa tikiti, wengine wana step down. Ikiwa atakuwa ameshinda umaarufu na watu wa ODM na wale wengine, we can do that. We are being careful ndio tupate majority members katika Azimio la Umoja government. Kwa hivyo mimi ndugu zangu nitawapatia, oh, kuna mwingine hapa anaitwa Milai kutoka Mathare constituency. Na huko Mathare watu wamekata kamba, wanasema Milai atakuwa MP. Alafu tuko na Mheshimiwa Tabitha Muteru. Where's Tabitha Muteru? Kasarani. Ni mama Mkikuyu lakini huko Kasarani atachukua. Ako wapi Tabitha? Ako huko nyuma. So chama cha Wiper ndugu zangu imekuwa properly a truly national party. Nzioka wa Ngondi MCA, which one? Machakos Central. Lakini wewe sieta nengo ya mbende vya muno ikwetwa Ndwiki. Ama tuko na Ndwiki onezi yetanezio. Mheshimiwa Ndwiki ako wapi tena? Apigiwe kura zote. Bwana Milayo Kose, Ndwiki well done. Mwikamubudhisie maya kumbe ndaso akaneza akili eva akili ine. Kana tigo mundwene Ndwiki akwate akili iko hapa. Kwa hivyo kwa kifupi zaidi, sorry, huyu ni chairman wa Wiper. What is your problem? Chairman wa Wiper Nairobi. So I want to give very quickly Kaloki Wavinya and the Sonko akamilishe, tunaenda mbali. Na ama Kamene unasema unasikia kuna kitu na asante. So we'll do that. Mheshimiwa Kaloki kwa niaba ya Gavana Igathe. Thank you.